Chungu ni uchawi, it is witchcraft. Na yoyote ulio mahali ambapo chungu kinavunjwa, jua kwamba mahali ambapo uliko wewe uko katika hatari, uko katika hatari. Na sio kuvunja chungu tu, kuna watu ambapo wana vitu vingi sana ambavyo wamevilete katika madhabahu. Wengine ni hivyo, ni unasikia chungu, na wengine.
Karibu tena mpenzi mtazamaji, na leo hii tumeamua kumtembelea Bishop Israel kwake nyumbani maeneo ya Karen, na atuzungumzie masuala ambayo ameweza kutokea, mambo ya kutisha. Tumemwona mhubiri mmoja wa kanisa la JTM Fire Jesus Teaching Ministry, Mr. Manyuru akivunja chungu pale kanisani, kitu ambacho wengi wanaaminia ni mambo tofauti sana. Hebu atuambie kivyake kama kasisi, kama bishop, hayo yanamaanisha vipi? Karibu sana Bishop.
Asante sana, na ninashukuru Mungu kwa sababu ya kutembea kwenu hapa. Karibuni sana. Najua kwamba mmenitafuta leo, nitaka tu kupumzika nyumbani, lakini ni vyema mmekuja. Mimi sikatai wageni wa kujileta, hata kwa hata wale ambao hawana mwaliko, kwa sababu kwangu si lazima uwe na mwaliko. Ukiingia kwenye geti umeingia. So ninashukuru Mungu kwa sababu ya nafasi hii ambayo ametupa. Kuna mambo mengi sana yametokea na mengi ambayo yanaendelea na katika ulimwengu huu tuko, maana ni siku za mwisho na ni nyakati za hatari. Na neno la Mungu linasema kwamba watu wangu hupotea, watu wangu huangamia kwa sababu ya kukosa maarifa. Katika kitabu cha Hosea 4 mstari wa 6 anasema kwamba watu wangu huangamia kwa sababu ya kukosa maarifa. So tunapokuta sasa nao kuna madhehebu yamekuwa mengi sana nyakati hizi, na mimi silaumu madhehebu kuwa nyingi mengi, kwa sababu unakuta nao madhehebu kuwa ya mengi na yafundishe ukweli, mimi sina tatizo. Hata kama itakuwa ni kwa mlango kwa mlango, ziwe nyingi milioni 1 zifundishe ni sawa, kuliko kuwa na baa kila mahali kila mahali watu kupotea. Lakini sasa utakuta kwamba sasa jambo la kwanza vile dhehebu ziko nyingi hivyo, ndio unakuta kwamba nyingi ya zile dhehebu zimegeuka sasa, imekuwa kama vichinjio. Nyingine sasa imekuwa ni kama sehemu ambao watu wanaenda kuwa slaughtered. Na tunapoangalia Jesus Teaching Ministry, mwenye dhehebu hilo na mnaelewa vizuri, labda hamjui chanzo chake, baba yake wa kiroho ni nani? Baba yake wa kiroho alikuwa ni TB Joshua aliyefariki, ndiye alikuwa spiritual father wake, na natumai kwamba yeye ndiye alimwagilia mafuta na mambo mengi anafunza kulingana na vile ambavyo aliwezesha kusomeshwa na mwalimu wake TB Joshua, vile alivyo kuwa anamfundisha. So wakati huu kuna mambo mengi sana ambayo yametukia katika ulimwengu wa kiroho, mpaka watu wengine wamekosa tamaa hata ya kwenda kanisani, wamekosa tamaa ya kumtafuta Mungu, kwa sababu sasa nao wengi wamechanganywa, kwa sababu tunapoangalia tangia mwanzo Injili ilikuwa ni moja, tubuni tubuni, maana ufalme wa Mungu umekaribia. Ndiyo the injili ambayo ni original, injili ambayo ni ya kwanza, tubuni tubuni, maana ufalme wa mbingu umekaribia. Na Yesu pia akakuja pia akasema tubuni tubuni, ufalme wa Mungu umekaribia. Lakini tunapoona nyakati hizi watu hawaambiwi tubu, watu wanaambiwa kwamba una nini? Una nini mkononi mwako? So watu wengi sasa wamegeuka kuwa Mungu sasa. Ama wamegeuza injili sasa kuifanya kama miungu. Maana sasa unapoenda kama kanisani unakuta sasa mtu badala ya kuelekeza kwa Mungu anakubebesha mizigo. Injili tuko nayo sasa ni ya kubebesha watu mizigo, na watu wamebebesha mizigo, wamebeba mpaka wengi mabega yao unaona kwamba yameinama hivi, eh? Lakini na bado wanaongezewa mizigo na mizigo. Lakini Yesu akasema kwamba leteni mizigo yenu kwangu niwapumzishe.
Kwa hivyo inamaanisha kwamba mizigo yetu tunafaa tupeleke kwa Yesu, si tuende kwa mwanadamu atubebeshe mizigo. Lakini siku hizi wanadamu wanabebesha mizigo. Nataka niwafundishe kwanza maana ya kuvunjwa nyungu. Kwa kawaida wanaovunja nyungu sana, sehemu nyingi zinazopatikana nyungu ni sehemu ambazo kuna waganga na kuna uchawi. Ukienda katika nyumba ya mchawi ama uende katika sehemu ya waganga, utakuta kuna vyungu na ndani ya kile chungu kuna vinyago viko ndani, na utakuta viungu vingine, unakuta labda zingine ziko na chura, zingine ziko na panya, zingine ziko na nyoka, zingine mjuzi kafiri. Sasa hivyo vyungu viko na vitu vingi ndani. So unakuta kwamba na Yesu alisema sisi tumuige yeye mwenyewe, tuige Yesu Kristo, tumuige mfano wa Yesu Kristo. Vile Yesu alitenda nasi tutende hivyo. Na tunaona kwa mfano wa Yesu Kristo ulikuwa ni kuhubiria watu wawache dhambi zao, wawache dhambi zao, wapate ufalme, warithi ufalme wa Mungu. Lakini sasa watu wanataka tuwaige hao, tuwafuate hao. Mambo wanaotuambia ni yao wenyewe, kwa sababu wanatafuta utajiri wa hapa duniani. Na Biblia inasema kwamba itakufaidi nini kupata ulimwengu huu wote na ukose Yesu na ukose ufalme wa mbinguni? So kuna vitu vinaitwa viungu. Nataka nifundishe watu kuhusu kitu kinaitwa chungu. Chungu kile inaitwa chungu. Ukiona madhabahu yako na chungu ama mchungaji ameinua chungu ameleta kanisani, elewa kwamba mahali ulipo ni kwa mganga. Elewa mahali ulipo hapo mahali si salama kwako, kwa sababu chungu kile mchungaji anapokiinua na akipasue, inamaanisha kwamba nyinyi wote mlio kanisani, inamaanisha kwamba maisha yenu yanaanza kusambaratika. Na sehemu nyingi ambapo mchungaji amevunja chungu, unakuta kwamba watu wengi wakiwa mahali pale hawaolewi. Kama ni wadada hawaolewi mahali pale, kama ni wandugu hawaoi mahali pale, hata kama wakioa wanaoa wakiwacha, kwa sababu chungu kinasambaratisha maisha ya mtu. Kama ni kazi, unakuta kwamba ile kazi hata ukiipata haushiki pesa kwenye mikono yako. Maana sasa yule ambapo anapoinua kile chungu, kuna agreement anaweka pamoja na nyinyi. Na mnapokubaliana, anapoipasua mumeweka agreement na yeye kwamba sasa nao nyinyi wote maisha yenu yatakuwa chini ya mikono yake. Na hapo ndio kanisa unakutaka sasa, lile kanisa badala sasa kuitwa kanisa la Mungu inaitwa kanisa la mtu. Si kanisa la Mungu tena, ni kanisa la mtu. Kwa hivyo sasa wewe uko pale kama mtumwa yule wa yule mtu, na utakuwa unafanya vile yule mtu anafanya. Hautakuwa unafanya vile Mungu anataka anafanya, utakuwa utaanza kufanya vile mtu anapofanya. Kwa sababu nao tunapoangalia katika Biblia, kama wewe labda utakuwa unanipinganisha hapa, nataka uniambie ni maandiko magani kwenye kitabu gani ambaye inazungumzia kwamba na Yesu akachukua chungu akavunja. Tukitoka pale tuangalie, twende kwa mtu anaitwa Musa. Na Musa akachukua chungu akavunja, na Daudi akachukua chungu akavunja, watumishi wa Mungu wote, ama Elia, na Elia akachukua chungu akavunja. Hakuna chungu. Kuvunja chungu ni uchawi, it is witchcraft. Na yoyote ulio mahali ambapo chungu kinavunjwa, jua kwamba mahali ambapo uliko wewe uko katika hatari, uko katika hatari. Na sio kuvunja chungu tu, kuna watu ambapo wana vitu vingi sana ambavyo wamevilete katika madhabahu. Wengine ni hivyo, ni unasikia chungu, na wengine kuna mambo mengi ambayo yanayofanywa kwenye madhabahu ambao kwamba unasikia kwamba hayaambatani na neno la Mungu. Na tunapoona kwamba zaidi ya kuvunja chungu, utakuta kwamba katika yale madhabahu mnapoandika prayer request, nataka tuandamane na mtu kwa sababu ninafunza mtu hapa na kuna mtu ambaye ninataka nisaidie kiroho. Prayer request unapopatia mchungaji, ile prayer request anafaa kuiwekelea kwenye madhabahu kisha iombee. Lakini sijawahi ona prayer request inakushona pamoja alafu inachomwa. Na nataka nifungue watu macho mahali. Ukiona mchungaji anachukua prayer request anazikanyaga kanyaga kisha anazichoma, inamaanisha kwamba nyinyi wote mko chini ya miguu yake, nyinyi wote amewadharau. Kwa sababu jambo la kwanza, wewe umeandika pale unasema kwamba nataka mke.
Prayer request, nataka mke, alafu mchungaji anakanyaga hiyo, alafu anarudi anachoma. Inamaanisha kwamba amechoma mke wako. Nataka kazi, anachukua hiyo nini aweka chini, alafu anachoma. Inamaanisha amechoma kazi yako. So hizi ni nyakati za mwisho, watu wafunguke macho na mwache kupumbazika, kwa sababu namba kubwa ya watu ambao siku hizi ambao wamejiita si wameitwa na Mungu, kwa sababu mtu akiitwa na Mungu anafanya mapenzi ya Mungu, na mtu aliyejiita anafanya mapenzi yake. Watu waliojiita wanafanya mapenzi yao wenyewe.
Pastor, tukiwa pale labda kuna watu wengi pia wamechanganyikiwa, manake mapasta, bishops ni wengi sana siku hizi. Kuna mtu labda angependa kujua atatofautisha vipi mtu ambaye ametumwa na Mungu na mtu ambaye amejiita.
Mtu aliyetumwa na Mungu hufanya mapenzi ya Mungu, na aliyejiita hufanya mambo yake binafsi. Mtu ambaye ametumwa na Mungu mara nyingi anaongea mambo ya mbingu, mara mingi anafundisha watu habari ya kutubu dhambi zao, habari ya kuishi matakatifu na habari ya kukaa maisha yale ya kumungoja Mungu, kwa sababu Maandiko anasema kwamba Yesu alipoenda aliacha watu katika chumba cha juu na akasema anaenda kuandalia makao kisha arudi. Kwa hivyo sisi tunajipeleka mbinguni, tunangojea akisha tuandalia makao, tunangojea akuje arudi kutuchukua sisi eh. Kwa hivyo watumishi wa Mungu ni wale wanaelekeza watu kwa neno, lakini wale ambao wamejiita wenyewe, tofauti ni hii: aliyejiita, aliyeitwa na Mungu hufundisha watu neno la Mungu na kuelekeza katika utakatifu na njia ambayo ni takatifu, unaeleza watu katika njia za kiungu. Na mtu aliyejiita anafundisha kuhusu ubinafsi, maisha yako ya binafsi, vile atapata kutoka kwako, ni nini atapata kwako. Sasa anahubiria watu ile gospel inaitwanga the gospel of prosperity. Anakuambia hakuambii jinsi utakavyofanya uokoke, hakuambii jinsi utakavyofanya uishi maisha matakatifu. Anakuambia toa ufanye hii, toa ubarikiwe, toa ujenge nyumba, toa uende ng'ambo, toa upate bibi, toa upate kazi, toa.
Ubarikiwe.
Yani injili yake yote ni kutoa toa. Alafu wengi ambao wanafundisha habari ya prosperity wanaamini kwamba nyinyi wote mnakuanga mumerogwa, wanaamini nyinyi wote mnakuanga chini ya laana, kwa sababu kitu anaofundisha kushinda kutoka asubuhi mpaka jioni ni habari ya nini? Ya deliverance. Kila wakati deliverance, ni kuanzia Monday to Sunday deliverance. So na ukikuta kanisa linafanya deliverance kuanzia Monday to Sunday, hapo Mungu hayuko, kwa sababu utakuta waliofanywa deliverance jana ndio watafanywa deliverance leo, ndio watafanywa deliverance kesho, na utakuta hata kanisani yule mtu amezoea kuanguka, mwenye alianguka Sunday, hata Sunday ingine ataanguka. Mwenye alianguka Monday hata Tuesday atafanya nini? Ataanguka. Kwa hivyo sasa unashindwa kama kazi yake ni kuanguka kila wakati, hata wengine wako na talent ya kuanguka eh? Na kwa sababu yeye anajuanga tu yeye akiguswa lazima afanye nini? Aanguke. Na unakuta wengi wa wanaoanguka mashida zimewajaa chungu mzima. Wengi wanaoanguka unakuta hao ndio wanateseka sana, kwa sababu wamekuwa brain washed.
Kwa hiyo Pastor, tukiwa pale unamaanisha kwamba wengi wa makasisi ama mabishop wale ambao wanasema wao ni wameitwa na Mungu wanatumia fake miracles ili kuhakikisha kwamba yani wengi wanawafuata pale nyuma. Manake tumeona wengi wanatupa maji, wengi wanaanguka, wengine wanasema fire, wengine wanaanguka. Lakini ukiangazia yule mtu baada ya mambo ya mahubiri utashangaa sana kama ni yule mtu ambaye alianguka, bado mashida yapo.
Yes, kwa sababu sasa, jambo la kwanza, Mungu akikutendea anakutendea permanently. Mungu akiondoa shida yako inayojulikana imeondoka eh? Kwa sababu sioni wewe ndio ulikuwa unaangushwa pale, na ukiamka leo kidogo mtu akufuate anakuta ukiwa kwa baa, na wewe ndio ulikuwa unaangushwa. Wewe ndio ulikuwa unaangushwa, lakini mtu akipatikana na wewe anakupata wewe ukijiuza, na wewe ndio ulikuwa unaangushwa eh? So wengi Wengi wangu wengi labda wengi unakuta tu ni kitu ambacho wamewekwa ndani, hata wenyewe hawajielewi wanaanguka kwa nini. Hapana. Kwa sababu mara mingi Yesu alipokuwa anatenda, yule mwanamke ambaye alikuwa na nini na ugonjwa wa damu miaka 38 anatoka na damu, hakuangushwa chini, aliguza pinde la Yesu, damu ikasimama hapo hapo. Yesu alipokuta vipofu hakuangusha chini, alichukua tope akaweka kwenye macho ambao wameenda kutafuta nguvu tu za kuangusha watu chini. Si kuperform miracle, kuangusha watu chini ndio waonekane wako very powerful, ndio waonekane kwamba wana Mungu ndani yao.
Sadaka iongezeke.
Waonekane kwamba sasa congregation iongezeke kwa sababu yo pastor akiinua tu mkono hivi unaanguka chini. Wengine ni wale unakuta kwamba yeye akishika tu microphone afanya watu wote wanaanguka chini, nasema hapa kuna Mungu. Na tunaishi katika nyakati za mwisho ambao watu hawataki ukweli, ambao watu wanataka shortcut. Siku hizi watu wengi hawaombi. Siku hizi watu wengi hawatafuti Mungu, wanataka kutafuta mahali kuna miujiza. Na utakuta kanisa ambalo halina miujiza, halina washirika, lakini kanisa liko na miujiza hata kama ni ya uongo. Utakuta watu wamejaa hivi hivi. Nini wanaenda kuangalia? Si ni miujiza. Hawaendi kumtafuta Mungu, wanaenda kutafuta miujiza kwa sababu hawana wakati wa kuomba, hawana wakati wa kusoma neno la Mungu. Na ndiposa maandiko inasema hivyo sasa katika kitabu hicho cha Hosea 4 mstari wa 6, watu wangu huangamia kwa sababu ya kukosa maarifa. Kuna kitu ambacho nataka kuona watu hapa. Kuna sehemu ambazo ni za waganga, si za watumishi. Utajuaje hiyo sehemu? Mungu haneni kila siku. Mungu kuna wakati anakaa kimya. Na ukikuta nabii anatabiri kila siku kuanzia Monday to Sunday, bas hapo hakuna Mungu. Hakuna vile Mungu anaweza kupa unabii kuanzia Monday to Sunday, kwa sababu Mungu haongei kila siku. Mungu kuna wakati ananyamaza kimya. So kuna watu yule ameandika kwa, unakuta kwa labda ameweka kanisa mahali ama ameweka karumu mahali, alafu anasema huduma Monday from Monday to Sunday. Huduma from Monday to Sunday. Na urudi anaandika tumaandiko hapa hivi, kwa mtu ambaye umekosa bibi, kwa mtu ambaye labda nyota yako imeibiwa, kwa mtu ambaye umechelewa kuolewa, kwa mtu ambaye ndoa yako iko na shida, mpaka anasema hapa hivi, ameandika kiyote ambayo nini, ambayo yote ambaye ana nini anaihudumia kule, ameandika hapo kwa karatasi hapo nje. Tunatibu, tunaombea ndoa, tunaombea nini, kwa mtu aliyepotea, tunaombea kukosa nini, kukosa mke, kukosa kazi, kukosa kuzaa, kukosa mimba, kufanya nini. Ukikuta kanisa limeandikwa maandishi hayo yoyote hapo nje, na hapo unakuta imeandikwa huduma from Monday to Sunday, hapo ni kwa mganga. Kimbia mbio, hata usikanyage mguu wako hapo. Sasa nafundisha kati, nawafundisha sasa vile unaweza funguka na uone nabii wa uongo. Na watu wengi ambao wanatabiri uongo, wengi wao unakutanga sana wanapenda kuvalia kanzu. Kwa sababu watu wengi wanaamini kwamba fake prophets wanaamini kupitia kutabiri na kanzu. Hapo ndiyo kwamba mtu ataamini kwamba huyu ni nabii. Hawaamini tu akivalia tu kama mchungaji wa kawaida anaweza tabiri mtu aelewe kwamba anatabiri. Lakini mtu aliye na neno la Mungu hahitaji hivi vituko yote. Ukiingia mahali kwa sababu sehemu nyingi unakutaka kama kuna nyumba, ukienda hata kama uende Kayole, uende Dandora, uende hata Mukuru kwa Njenga, utakuta kuna turum twingi sana. Umewekwa hata bendera juu, bendera ya yellow, bendera ya purple, alafu unapoingia hapo ndani unakuta kuna carpet. Unapoingia kunapokuta kuna carpet na utoe viatu. Alafu unakuta yule mama amekaa pale amevaa kanzu na amejifunga mshipi. Inaweza kuwa ni kanzu ya yellow, kanzu ya green, kanzu ya nini, alafu amevaa mshipi. Alafu baada ya hapo unakuta kwamba kuna kando amewasha pale hapo kando hapo. Unapoingia tu kwa mlango anakuambia wewe ni fulani. Hao wanaitwanga diviners.
Na mtu yeyote ambaye ameenda kwa diviners anajuanga maisha yake inasambaratikanga hivyo. Mtu ameshaikanyaga kwa diviner, kama uko na ndoa huwa inaisha. Ukienda kwa diviner kama uko na bibi, bibi anaenda. Ukienda kwa diviner kama uko na kazi, kazi inaisha. Unaishingi hivyo hata bila kukosa msimamo wa kanisa. Na yote mengi kwa diviner hananga kanisa. Leo anazunguka yuko kwa nini, kwa Apostle Ng'ang'a. Leo amezunguka yuko kwa Ezekiel, leo amezunguka yuko kwa Muiru, leo yani hana kanisa, kwa sababu spirit of divination inafanya mtu ahangaike na akose kupumzika. So kuna swali la mwisho?
Ya, kuna bishop, kuna pastor amekuwa akiombea watu akisema ororo, ororo pona, ororo pona. Hiyo ororo inamaanisha nini?
Kuna kitu ambacho nataka niambie watu. Kuna kitu kimoja ambacho mimi nakijua kama mimi. Kuna kitu kimoja ninachokijua ni jina la Yesu peke yake. Tukitaja ombeni, Yesu akasema ombeni kwa jina langu. Hakusema tuombe katika Ororo Fire. Eh? Hakusema tuombe kwa fimbo ya Musa. Eh? Hakusema ya kwamba tuwekelewe vitambaa kwa uso. Eh? Lakini Yesu anasema chochote mtakachoomba kwa jina langu Mtapewa.
mtapewa.
Kwa hivyo mahali ambapo hapatajwi Yesu Kristo kuna vituko vya sarakasi na majina mengine hayaeleweki. Hapo ni kwa kichinjio. Na utakuta sehemu kama hizo zimejaa watu hivi hivi, kwa sababu kuna roho tu inapoanza kubrainwash watu. Mtu akiingia pale hawezi toka. Hawezi toka. Hata uambiwe hapa panakaa namna gani, hauwezi toka kwa sababu huo unafungiwa nira yako pale. Na utaishi hapo na ukicheza utatolewa pale ukienda kwa kaburi. Unaenda kwa kaburi with nothing and nothing and nothing. Kwa hivyo kama umeshaombewa na jina lingine ambalo limetajwa kando na jina la Yesu, basi jua kwamba destiny yako imekuwa tempered nayo, kwa sababu hivyo hivyo ndio nyota za watu zinachukuliwa, hivyo hivyo ndio hatima za watu, destiny za watu zinaibiwa, na mtu anakuwa useless, mtu anakuwa hana chochote. Na kuna watu wanateseka sana kwa sababu ya kanyaga katika makanisa ambayo unakuta kwamba wanatumia nguvu zingine ambazo si nguvu za Yesu Kristo.
Asante sana Bishop. Kuna mtu anakutazama kwa hii video angependa kukufikia, unapatikana wapi?
Mimi ninapatikana, nina ofisi yangu Kangundo Road. Nina ofisi Kangundo Road, mahali panaitwa Chokaa Stage. Na labda kama hujui hapo unaweza kunipigia simu nikupe direction. Na labda unahitaji inakusumbua la kiroho na umechanganyikiwa, umefika mwisho wako, umeshindwa sasa uendelee wapi, uende wapi? Umetembea kwa wachungaji, umetembea kwa waganga, umetembea kwa manabii, haupati suluhisho. Unaweza kunipigia simu yangu pale na tuweze nikupe ushauri, na naamini kwamba Mungu anaweza. Kuna watu wanasemanga kwamba wewe Bishop nakupigia simu hauchukui simu. Mimi nasema kwamba kuhudumia watu dunia nzima, dunia mzima si kitu rahisi, kwa sababu unapigiwa simu na watu wengi sana, na ukiongewezi kuongea na watu karibu zaidi ya 100, karibu 100 kwa siku, hata kama ni wewe unaweza ruka kichwa. Kwa hivyo nilipochukua simu yako leo haimaanishi kesho sitachukua. Na ukinipigia simu asubuhi ukose ukute sijachukua, usivunjike moyo, jaribu na ujaribu tena. Kwa sababu wakati wako Mungu pia ameupangia wa kuongea na wewe. Naweza kosa kuongea na wewe leo, lakini niongee na wewe kesho. Lakini nasema si kila wakati utakuta nikiwa busy. Kwa hivyo unapopiga pia omba kwamba unapopiga kwamba upate kupata nafasi kwamba tuweze kuongea na wewe. Na kama ungependa kuja ofisini, siku zangu za kuona watu nafikiri sasa kwa saizi ni Wednesday na Friday ndio huwa naona watu kuanzia saa 2 asubuhi hadi saa 7 mwisho, Wednesday na Thursday. Na pia labda kama unataka kuniona ikiwa na jambo ambalo ni la dharura sana, unaweza nipigie simu, labda naweza angalia kwa siku zingine kama naweza kupatia nafasi. Nambari yangu ya simu ni 0722 744 672, 0722 744 672. Na sijasahau kuambia kwamba pia tuko na foundation inaitwa Peninah Foundation, ambayo tunasaidia watu kule kwa slums.
Ungependa labda kusimama na sisi, utupatie unga, utupatie nguo, pia Mungu akubariki. Neema ya Mungu iwe juu yako.